Mme wangu, mbona leo una huzuni sana? Umekumbwa na nini?
I see wife. Yaani mambo ni mabaya kweli. Nimefukuzwa kazi.
Ke? Mme wangu, umefukuzwa kazi? Kwa nini?
Oh, wife, kuna wizi umetokea pale kazini, kwa hiyo tumefukuzwa kazi na tukaambiwa tupishe kwanza uchunguzi.
Ke? Mme wangu, sasa itakuwaje jamani? Kwani ni kweli umeiba hizo pesa au?
Oh, waifu, mimi sijachukua pesa yoyote na sijahusika kwa wizi wowote, imetokea tu.
Du, Mungu wangu. Jamani, sasa tutaishije mme wangu?
Uzuri mke wangu nilikufungulia duka la vipodozi, kwa hiyo naamini litatusaidia kwa kipindi hiki kigumu tulicho nacho.
Du, yaani Haya, mi niko nje maana umeshanichanganya tayari. Du, bora nimekukuta njiani ndugu yangu. Yaani mguu ulikuwa wako.
Kuna nini tena mwenzangu?
Ninapokuambia shemeji yako kafukuzwa kazi. Yaani yupo nyumbani. Nimechanganyikiwa wewe, sielewi.
We? Ha, usinitanie. Itakuwaje sasa?
Itakuwaje tena hiyo vipi? Na ndo kashafukuzwa kazi, yupo nyumbani. Hapa ninapokuambia nimemwacha nyumbani. Upo. Yaani namuuliza itakuwaje, ananiambia kwamba oh, eti kisa alinifungulia duka la vipodozi ndo litatusaidia. Jamani. He, unajua mimi mwenyewe nimemshangaa.
Rafiki yangu, wewe ulikuwa unakataga madanga yako wewe. Huu ni wakati wa kuyapanga. Maana kama mwanaume ana kazi atakusaidia nini? Mwanaume ambaye ana kazi hawezi kukusaidia chochote rafiki yangu. Eh? Wewe saizi endeleza madanga.
Hapo ndo umenena rafiki yangu. Yaani inabidi mambo yangu yaende mjini kama kawaida. Na bwana yule nilivyokuwa simpendi, mimi nilikuwa nampendea tu pesa zake. Sasa kama hana pesa sasa hivi wa nini?
Changamka rafiki yangu, mjini hapa.
We vipi? Mbona umejikalia hapo unasubiri nini?
Oh, mke wangu, hujaniandalia tu chai.
Ke? Jamani, msikilizeni huyu, unanichekesha. Chai gani? Mimi natoka naenda kazini. Wewe hauna kazi unaifanya huko nyumbani. Unashinda nini kufanya kazi za nyumbani? Kuanzia leo wewe ndio utakuwa unafanya kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kupiga deki, kuandaa, kupika, kumpeleka mtoto shule, kila kitu. Mimi nipo busy natafuta pesa.
Oh, mke wangu, ina maana hata vyombo nitakuwa naosha?
Sasa kama uendi kazini, unategemea nani atafanya hizo kazi? Mimi naenda kazini natafuta hela ya kula humu ndani. We kazi yako ndo hiyo.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Mke wangu, nani amekushusha kwenye gari saizi hapo?
Driver taxi.
Mbona sijaona kama umemlipa?
We vipi? Ulikuwa unataka umlipe wewe? Sitaki maswala ambayo yana kichwa la miguu.
Waifu, karibu mezani tule.
Sijisikii kula.
Mke wangu, nimepika chakula kingi kwa ajili yetu. Sasa huoni kama tutamwaga chakula na itakuwa sio vizuri?
Hivi wewe unajisikia kule unavyoongea? Sasa chakula kikimwagwa wewe kinakuuma nini? Anayetafuta chakula ni nani? Si mimi? Acha kimwagwe. Wewe unajua kutafuta chakula wewe? Umekatwa kama boga.
Mke wangu, kwani umefikia tu ya kulala nje ya nyumba yetu? Kosa langu nini labda?
Wewe kosa lako ulijua au? Kosa lako huna pesa za kunitunza.
Usiwe unanijibu mimi hivyo hata siku moja. Mimi ni mume wako, nataka uniheshimu. Usiwe kuupiga huu mwili hata siku moja.
Huna haki ya kunipiga. Unanipigia nini? Mwanao wenyewe huwezi kunitunza, unanipigia nini? Kama umenichoka, tuachane. Na usifikiri basi nitakuacha hivi hivi. Tutagawana mali nusu kwa nusu.
Hiyo ndo akili yako? Hivyo mwanamke ni mjinga kiasi gani? Eh?
Huyu mwanamke ni mpuzi sana. Wewe ni mshenzi, una utu. Kukutishia kidogo tu, kukudanganya, kukupima imani, umeyumba. Nani amekwambia kwamba nimefukuzwa kazi? Mimi sijafukuzwa kazi na wiki ijayo narudi kazini. Nilikuwa tunakupima imani.
Kweli mume wangu, haujafukuzwa kazi? Sasa kwa nini ulinidanganya?
Oh, sasa nimekuwa mume wako. Kumbe mwanamke ni mshenzi sana. Hukunipenda mimi, ulipenda pesa zangu. Sasa nafuatilia swala la talaka, nataka tuachane. Na usitegemee utapata kitu chochote kutoka kwangu. Nimejipanga.
Bebi jamani, nisamee.